Kila mmoja anafahamu hali ya dunia hivi leo ilivyo, bali imefikia mahala wazungumzaji wa haki walikuwa wanazungumza siku zote kwamba hifadhini familia zenu, hifadhini watoto wenu. Leo alhamdulillah, dunia inakiri na kukubali kuhusiana na suala la mmomonyoko wa maadili. Wasiokuwa Waislamu wanakubali hilo kwa sababu Uislamu unataja haya toka karne na karne huko. Leo watu wanakuja kukubali, ni mamoja dola hizi zinakubali leo, watawala wanakubali, mpaka yafika mahala wazungumza kwamba jamani, desturi hizi sio zetu, hizi desturi tuwaachie wenyewe. Maana yake imefika mahala wamenyoosha mikono na wamekubali maneno yanayosemwa na Waislamu. Utakuwa ni mtu wa ajabu, ni baba wa ajabu katika familia yako, ikiwa watu waovu wanazungumza maneno haya, watu wema wanazungumza maneno haya, watawala wanazungumza maneno haya, utakuwa ni baba wa ajabu katika familia yako, ikiwa kama utaiachia familia yako ikazagaa barabarani, wawe viwindwa wa wale mbwa wanadamu. Ndugu zanguni katika imani, haya mambo yamekubalika hivi leo, na ndiyo maana wasemaji wakasema, asiyefunzwa na mamie atafunzwa na ulimwengu. Na sitosema hivi, hujafunzwa na Qur'ani na Sunna, walimwengu watakufunza tu. Sio haya? Kila mmoja leo analama, kila mmoja alalamika mambo ya ushoga, mambo sio ya kusagana, mambo imekuwa tafarani katika dunia hii. Sasa ninyi ndiyo masuulun, ninyi ndiye wenye kuulizwa kuhusiana na hao vichungwa vyenu. Vipi mtazitunza amana hizi zilizoko katika shingo zenu zifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa amana hizi ziko salama?